Mavokali anatamani kuwa kwenye lebo au bado anajipambania?
So kila msanii anatamani kufanya mwenyewe. Unajua nao ni makubaliano ya lebo. Lebo zinanitafuta. Lebo zinanitafuta, lakini ni tunashindana tu kwenye maelewano. Itakapotokea lebo yoyote ile tukaelewana, iwe kubwa iwe ndogo, lakini lebo ambayo tukakaa chini tukaongea na tukapatana tu. Sio kwamba Mavokali mimi yuko mwenyewe hataki kuwa katika management, hapana. Nataka kuwa katika management, lakini sasa ni maelewano ambayo tunashindana. Kama msanii lazima uwe mwenyewe na vitu vyako ambavyo unavitaka. Ujue unataka, ujue wewe ni nani, unaelekea wapi, unafanya kitu gani. Kwa hiyo lazima ujijue hivyo kabla ya kusaini kwenye lebo yoyote. Kwa hiyo lebo inapokuja, wewe unawapa vitu vyako ambavyo unavihitaji na unawapa maono yao. Kwa hiyo mnakaa chini mnaongea. Kwa hiyo kama tukapata management ambayo tukakaa chini tukaelewana tukaongea, Mavokali mtamwona kwenye lebo yoyote, anaweza nikapia kwenye lebo yoyote, lakini kikubwa ni maelewano ya iko. Na sio kwamba sitafuti na lebo, natafutwa sana, lakini ni maelewano tu ambayo kidogo tunakuwa tunashindwana.
Na zile za hadharani ambazo zimejificha ficha hivi zinasemekana katika hizi lebo zetu ambazo zinafanya vizuri sana kwa maana ya Konde Music, King Music, lakini pia WCB, zote walikuhitaji, lakini priorities za Mavokali ama vipaumbele ambavyo Mavokali ameviweka ni kama mmeshindwana hivi.
Naweza nikasema kila mtu lazima awe na protocol ya kazi yake. Unapokuja lebo kama unajua hapa Tanzania tumeziona lebo zetu zipo kubwa kweli na zinafanya vitu vikubwa sana. Sasa Mavokali ni mtu ambaye nakuja nataka nifanye vitu vionekane. Unapojua mashabiki washakaririshwa kwamba unapokuwa kwenye lebo fulani utafanya vitu poa. Kwa hiyo ndio maana nimejistiki kwamba nafanya kazi tofauti na lebo hizo, kwamba waone kwamba Mavokali pia naweza kufanya vitu fulani. Hata nikiwa kwenye lebo maana yake tayari nimeshaonyesha uwezo wangu.
Katika makundi haya kwa maana ya Konde Music, King Music na WCB, Mavokali yupo kwenye kundi gani hapo?
Hapo tupo kwenye kundi lolote, hapo tupo kwenye Mavokali kama Mavokali kama Hit Boy, kwa hiyo hatupo kwenye kundi lolote. Kwa mambo mengine yanakuwa yakifanyika yanakuwa ni biashara. Kama kikitokea kitu fulani cha fulani, sababu ishakuwa ni one nation, unajua Ishakuwa one nation now. Kwa hiyo hivyo.
Kuna gharama zozote ambazo Mavokali anahitaji kufanya collab na msanii yeyote kutoka Bongo?
Unajua kila mtu ana strategy zake. You never know huyo msanii ambaye anamtaka labda kufanya naye collab au nani, anakuwa na strategy yake. Unajua collab ni maelewano baina ya msanii na msanii. So kama itatokea msanii labda maybe nimemfuata msanii mkubwa kufanya collab, yeye ana haki ya kuniambia hata gharama zake, kwa sababu imeshakuwa biashara. Unapofanya collab na mtu tayari yeye ana misingi yake, ana uongozi wake. Kwa lazima utafuata protocol za uongozi.
Tunamaliza mwaka 2022, Mavokali amejipangaje kuhusiana na mashabiki zake mikoani?
Mimi mashabiki zangu kusema kweli wananisubiria. Na sio wananisubiria tu maybe nyumbani hapa Tanzania. Ni all over the world wanatamani kumuona Mavokali akiperform on stage, nikirap nao ngoma, nikishangilia nao, tukiimba pamoja goma la mapopo, tukiimba pamoja goma kuanzia goma yangu ya kwanza mpaka hapa kwenye goma yangu ya Commando. So naweza nikasema schedule yangu imekaa vizuri. Tunatakiwa tusafiri, kuna baadhi ya sehemu twende tukafanye show na watu wataona, wafuatilie page zangu, social network zangu wafuatilie, wataona wapi ambapo tutaanza kufanya show. Lakini show bookings ziko nyingi sana.
Leo tulikuwa tunapiga story na mashabiki wa Mavokali. Mavokali, unawaambiaje mashabiki ambao wanakufuatilia right now kupitia Bongo Digital TV?
Mashabiki zangu kupitia Bongo Digital TV bwana, mimi nawapenda sana kwa sababu wamenisupport Mavokali mpaka kufika hapa. Na sio tu nguvu ya Mavokali kwa sababu ni wao. Unajua siwezi nikasema tu Mavokali kwa sababu sisi tunaimba muziki, wao ndo wanaenda sasa, wao ndo wanaopitisha. Kwa hiyo nashukuru sana, nawapenda sana, ni mashabiki ambao wananipenda na wameona mapambano yangu back in the days naanza mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi napenda kuwaambia wakae mkao wa kula. Mavokali na vitu vingi sana, natamani kuwaletea vitu vingi sana.
Mavokali, tunashukuru sana kwa time yako brother.
Asante sana.
Tumepiga story na Mavokali, ameweza kuongea mengi sana kuhusiana na muziki wake. Wewe ni shabiki, kazi yako ni kusubiri kile tu ambacho Bongo Digital tumekuandalia kwa ajili yako, na ananufaika yule ambaye tayari ameshajiunga na familia hii kubwa ya Bongo Digital TV kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa kumfikia katika simu yake pale tu ambapo tutakuwa tumeweka update zote kupitia chaneli hii ya Bongo Digital TV. Ulikuwa na mimi on mic, Voice of Siraji. Tukutane tena wakati mwingine on Touchbox.